إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allahu Jalla wa Ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allahu Jalla wa Ala ametuwekea ibada ya siyam. Lengo lake kubwa kabisa irithishe na izalishe uchamungu kwetu sisi. Uchamungu ni utiifu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufata amri zake na kuacha makatazo yake. Na uchamungu ni mjumuiko wa mambo kadha wa kadha. Na kama saumu ina siri na ina mambo yake ya undani yanayokusudiwa na malengo yake, basi ni kupata uchamungu. Kwa maana hiyo, ili siamu ilete faida ni siamu ile itakayoambatana na kutekeleza amri na kuacha makatazo, kulihifadhi jicho lisitazame haram, kuhifadhi ulimi. Na ulimi una nafasi kubwa sana ya kuiharibu siamu, na maneno ambayo anayatamka mwanadamu kwa ulimi wake yanaweza yakasababisha ikawa alichoambulia mfungaji huyu ni kukaa na njaa tu, kama alivyosema alayhi salatu wassalam. Kuhifadhi ulimi kutokana na mijadala yasiyokuwa na faida, ugomvi, uongo, kuchonganisha baina ya watu, maneno machafu, maneno makali, matusi, kulaani, kukejeli na kudharau, istihza. Yote haya yanaweza yakapelekea kuharibika kwa siamu. Jambo la kuhifadhi ulimi na mtu kujilinda na madhambi ya ulimi kiujumla ndani ya Uislamu limekatazwa. Yaani kuhifadhi ulimi ni jambo liloamrishwa na kuutumia vibaya ni jambo limekatazwa. Unakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuhimizia jambo la kunyamaza muda mrefu akasema, alaika bihusni alkhuluq wa tuli samt fawalladhi nafsi biyadihi ma tajammala alkhalaiqu bimithlihima. Hadithi hii ambayo ni hadithun hasan iliyo ndani ya Sahihul Jami', ameipokea Ibn Abi Dunya na Al-Bazzar na At-Tabarani na wengineo. Mtume anasema shikamana na tabia njema, wa tuli samt, na kunyamaza muda mrefu. Shikamana na jambo la kunyamaza muda mrefu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye roho yangu imo mkononi mwake, yani anaapa kwa jina la Allah. Ma tajammala alkhalaiqu bimithlihima, hawajajipamba viumbe kwa mfano wa mambo mawili haya. Yani hakuna mambo ambayo wamejipamba nayo viumbe kama kujipamba na tabia mbili hizi, tabia ya kunyamaza muda mrefu na tabia njema. Na ndio maana pia akasema alayhi salatu wassalam katika hadithun muttafaqun alayhi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut, anayemwamini Allah na siku ya mwisho aseme ya kheri au anyamaze kimya. Na Al-Hasan al-Basri akasema, ma aqala dinahu man lam yahfadh lisana, hajaifahamu dini yake yule ambaye hajauhifadhi ulimi wake. Na kila kauli anayoitamka mwanadamu ina malaika ambaye kashakuwa tayari, kajitayarisha kuiandika kauli hiyo. Ma yalfidhu min qaul illa ladayhi raqibun atid, hatamki mtu kauli yoyote ila kauli hiyo inayo malaika ambaye kashakuwa tayari anaichunguza kauli, Anaisubiria raqiba, anaisubiria Atidi, yuko tayari kuiandika. Na ndio maana kuna hadithi inatisha sana, katika hadithi zinazotisha ambazo zimezungumzia maafa ya ulimi ni hadithi hii ya Bilal ibn al-Harith. Anasema Bilal, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna ar-rajula la yatakallamu bilkalimati min ridwanillahi ta'ala, hakika mtu atazungumza neno lenye kumridhisha Allah, lenye kuhusiana na yale mambo yanayomridhisha Allah. Ma yadhunnu an tablugha ma balaghat, mwenyewe hakudhania kwamba neno hilo lingeweza kufika huko linakofika katika madhara na taathira mbaya. Aliona ni neno dogo tu, kumbe limekwenda mbali katika kuleta madhara. Fayaktubu Allahu lahu bi, kumbe limekwenda mbali katika kuleta manufaa. Kazungumza neno lenye kumridhisha Allah, akaliona ni dogo, halitoleta faida kubwa, kumbe likafika mbali kabisa katika kumridhisha Allah na kuleta manufaa. Fayaktubu Allahu biha ridwanahu ila yaumi alqiyama, Allah akamwandikia kwa neno hilo radhi zake mpaka siku ya Kiyama, yani hamkasiriki tena. Allah atupe taufiki ya maneno kama haya ambayo yanamridhisha yeye, yanasababisha radhi zake, tena mja anakuwa kishafanikiwa. Yani wakati huu ambao mja anatamka neno zuri, huo wakati ukasadifia kwamba neno alilolitamka limemridhisha Allah, ndugu zangu wa Kiislamu, likapelekea neno hilo aandikiwe radhi za Allah, radhi ambazo hapatokuja tena na mabadiliko, kwa maana ya kwamba ridwan mustamir muabbad, akaridhiwa radhi ya kuendelea, asikasirikiwe tena. Mja anakuwa akafanikiwa huyu, tayari neno lake limempeleka katika radhi za Allah. Kinyume chake, wa inna ar-rajula la yatakallamu bilkalimati min sakhati llahi ta'ala, mtu anazungumza neno la kumkasirisha Allah, ma yadhunnu an tablugha ma balaghat, mwenyewe hadhanii kwamba litafika huko linakofika neno hilo katika kuleta taathira mbaya, kumbe ni neno baya limemkasirisha Allah, naye mwenyewe hakudhania. Fayaktubu Allahu alayhi biha sakhatahu ila yaumi alqiyama, Allah kwa neno hilo anamwandikia hasira zake mpaka siku ya Kiyama. Hadithi amepokea Imam Malik na Ahmad na amesahihisha Ibn Hibban na Al-Hakim. Hadithi ya Bilal ibn al-Harith. Hadithi hii imemfanya Alqama aseme kam min kalamin mana'anihi hadithu Bilal ibn al-Harith. Alqama alikuwa akisema ni maneno mangapi mimi hadithi ya Bilal imenzuia kuyasema maneno hayo. Yani kulikuwa na mara kadha wa kadha alitaka azungumze Bilal, huyu Alqama alitaka azungumze, lakini kilichomzuia kuzungumza ni hadithi ya Bilal ibn al-Harith. Wenzetu walikuwa ni waathirika wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ikikataza, ikikemea, ikitisha, wanatishika. Hadithi ikihamasisha, ikataja faida, ikaraghibisha, wanaraghibika. Kwa hiyo walikuwa waathirika wa shauku na hofu, waathirika wa hamu na nini na hofu zinazotia hamu hadithi juu ya kufanya amali fulani njema, wanapata hamu kwa sababu wanaiamini ile hamu. Naam, wanaamini kile kilichoahidiwa, wanaziamini zile starehe zilizotajwa, wanaamini yale mafanikio yaliyoahidiwa, lakini pia walikuwa wakiamini vile vitisho vinavyotajwa juu ya kufanya amali mbaya. Kwa hiyo bwana Alqama huyu akachukua maamuzi hayo kwamba kila anapotaka kutamka neno huikumbuka hadithi ya Bilal ibn al-Harith ikamzuia. Je, mimi na wewe leo katika maisha yetu ya kila siku tumezizuia ndimi zetu? Sikwambii tena katika siami, tulipaswa tuzuie zaidi ndimi, kwa sababu ulimi mara ngapi unaharibu siam. Lakini leo tumejiachia katika kuzungumza tunayoyataka, tukayazungumza yasiyokuwa na faida bali yenye madhara. Katika kitabu cha Ihya Ulumuddin imeelezwa kwamba maneno anayoyatamka mwanadamu ni ya aina nne. Aina ya kwanza ni maneno yenye madhara safi kabisa, hakuna faida hata kidogo. Aina ya pili ya maneno ni yale yenye manufaa Safi kabisa, hakuna madhara hata kidogo. Aina ya tatu ya maneno ni ile iliyochanganya baina ya madhara na manufaa, na aina ya nne ni ile isiyokuwa na madhara wala manufaa. Akasema katika Ihya'u Ulumiddin, fa amma alladhi huwa dararun mahdhun fala budda min as-sukuti anhu wa kadhalika ma fihi dararun wa manfa'atun la tafi bid-darar. Ama yale maneno yenye madhara safi kabisa, haya basi hakuna budi mtu kuyanyamazia, ili mlazimu anyamaze, asizungumze maneno yenye madhara. Lakini pia yale maneno yenye madhara na manufaa, lakini manufaa yake yakawa hayajawiana na madhara yake, au hayajafikia kuyazidi yale madhara. Kwa hiyo ikawa kwa vile kuna manufaa lakini na madhara pia yapo, basi kama madhara yapo ilipaswa nayo ayanyamazie kwa kukwepa ile dhara yake. Wa amma ma la manfaata fihi wala darar fahuwa fudul walishtighalu bihi tadyi'u zamanin wa huwa ainu lkhusran. Ama yale maneno ambayo hayana manufaa wala madhara ndani yake, hayo ni ziada isiyohitajika kuzungumza, maana hakuna manufaa wala madhara ndani yake. Kushughulika na aina hiyo ya maneno ni kupoteza wakati, na huko kupoteza wakati binafsi yake ni hasara. Kwa hiyo hukupewa ulimi wewe upoteze wakati, utamke asiyo na madhara wala manufaa. Kwani ungesema subhanallah, si ni neno jepesi hilo kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalimatani habibatani ila arrahman khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno mepesi lakini mazito kwenye mizani, yanapendeza mbele ya Arrahman. Kwa nini usiushughulishe ulimi wako kwa hayo? Akasema fala yabqa illa alqismu rabi'. Kwa maana hiyo katika aina nne za maneno hapajabakia na maneno ya kuzungumzwa ila ni haya aina nne tu, ya aina ya nne. Faqad saqata thalathatu arba'i alkalam, haya robo tatu za maneno zishadondoka katika maisha ya mwanadamu, hapaswi kuzungumza, tulozitaja hapo nyuma. Wa baqiya rubu', imebakia robo moja. Wa hadha rubu' fihi khatar, na hiyo robo iliyobakia pia nayo ina hatari. Idh yamtaziju bima fihi ithmun min daqiqi riyai watasannu'i walghibati wa tazkiyati nafsi wa fuduli lkalam imtizajan yakhfa darakuh fayakunu linsanu bihi mukhatira. Na hiyo robo ya nne ina hatari kwa sababu huwa inachanganyika na zile dhambi ambazo nyingine zimefichika, pengine anajionyesha umo, yani inaonekana anafanya dawa, inaonekana anafanya dhikri, kumbe umo umo katika hayo maneno ya kheri hayo ambayo yalipaswa yawe katika aina nne, aina ya nne ambayo ilikuwa iwe ni manufaa safi, lakini kumbe imepenya riaa, atasannu, kujifanyisha, kujiekti katika kujipamba na sifa fulani, ndani yake pameingia usengenyaji, ndani yake pameingia kuitakasa nafsi. Mtu anaitakasa nafsi yake kwamba yeye ni bora kuliko wengine, anaona kama anafanya dawa, anaona kama anaamuru akikataza, kumbe ndani ya hayo sheitani kamchezea umo umo, kampenyezea tazkiyatu nafsi, kuiona yeye nafsi yake ni bora, kaisafisha kwa maneno yake na kwamba wengine ndio waovu. Na umo umo pakapenya na fudulul kalam, maneno ya ziada yakaingizwa mengi. Anasema mchanganyiko ambao umefichika kuugundua na kuudiriki kwamba mchanganyiko huu nao pia umo katika hayo maneno ambayo yalipaswa yawe ni ya manufaa matupu, kumbe umeingia mchanganyiko huo. Kwa maana hiyo mwanadamu anakuwa kwa maneno hayo ni mukhatiran, tayari kashaitia kwenye hatari nafsi yake. Hayo hayo maneno mema anaweza mwisho wa mambo sheitani akamkanyagisha mtu hatua mbaya akamwangamiza. Kwani yule aliyekuwa akimwambia mwenziwe aksir aksir, acha dhambi ndugu yangu, acha dhambi, yule alipotamka neno lile la kusema kwamba niache, abuithta alayya raqiban, wewe umetumwa unifuatilie mie, achana na makosa yangu, da'ni wa rabbi, niachie na Mola wangu, abuithta alayya raqiban, wewe umetumwa unifuatilie mie. Basi ile dawa yake na wivu wake mwisho kampeleka pabaya, akajisahau kwamba mimi napaswa kuamrisha na kukataza na kulingania, lakini sina nafasi ya kumlazimisha mtu na kukaa nafasi ya Allah. Yeye akaenda kakaa kwenye nafasi ambayo hakupaswa kukaa, akasema nini? Wallahi Allah hatokusamehe. Jambo hili lilimkasirisha Allah. Allah ni hifadhi mimi na nyie ndugu zangu, kuja kutamka maneno kama hayo au yakapita mawazo ya kumkatia tamaa mwenzetu.
Allah akasema, man dha alladhi yataalla alayya alla aghfira li fulan, nani anaapa kwa jina langu kwamba mimi sitomsamehe fulani? Basi yule nimeshamsamehe, na huyo aliyosema hayo nishaporomosha amali zake zote. Allah atuhifadhi, atulinde. Kwa hiyo kumbe katika kutamka kunatakiwa kutafakari kwanza, hili ninalolisema ni sawa? Ndio Mtume akasema alayhi salatu wassalam, man samata naja, atakaye nyamaza kimya ameshaokoka huyo. Hadithi ya Imam Ahmad na Tirmidhi inayosimuliwa na Ibn Amri, atakaye nyamaza kimya ameshaokoka. Na hapo ndo unaikuta siyam ikachukua nafasi yake katika kuudhibiti ulimi wa mfungaji. Mtume akasema, idha kana yaumu saumi ahadikum, inapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth, asitamke arrafath, maneno machafu, maneno yenye kuhusiana na kitendo cha ndoa, maneno ya kutaja vianzio vya kitendo cha ndoa, mambo yale. Na wengine wakasema inawezekana arrafath ikakusudiwa maana pana zaidi kuliko hiyo, kwa maneno ikakusanya maneno mabaya mabaya tofauti tofauti, maneno mabaya mbalimbali. Wala yajhal, wala mtu anapokuwa katika siyama asifanye jahal, asitamke maneno ya kijinga, wala asifanye vitendo vya watu wajinga, asipige kelele. Wamepiga mfano wanavyoni, asitamke maneno ya kipumbavu, asijadiliane mjadala usiokuwa na faida na mizozo, sauti ikaja juu, asitamke kauli inayokwenda kinyume na usawa, wala asifanye kitendo kinachoenda kinyume na ilmu ya dini inavyomtaka atende. Kwa maana hiyo, vitendo visivyokuwa si vya kiungwana na maneno ambayo sio mazuri, aliyefunga ajiepushe nayo. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in imru'un shatamahu au qatalah, kama kuna mtu kamtukana au kutaka kupambana naye, faliyaqul, aseme inni saim, inni saim, mimi hakika nimefunga, mimi hakika nimefunga. Kwanza pamekuja na neno hakika, halafu hiyo hakika mimi nimefunga imekaririwa mara mbili ili kumkumbusha huyo bwana huyo anayetaka kupambana na huyu kwamba kama ni siku za Ramadhan, naye pia atakuwa pengine ni Muislamu mwenziwe, naye kafunga, atakuwa akishamkumbusha. Faida hilo neno kulitamka yeye mwenyewe linamkumbusha kwamba mimi nimefunga. Kwa hiyo anajiambia kwa kusema hayo maneno, naye anaikumbusha nafsi yake. Kwa hiyo mfungaji hapaswi kuingia katika vitendo vya kijinga na kupigana na kurejesha matusi. Mfungaji funga inataka iutakase ulimi wake na moyo wake na jicho lake na viungo vyake. Kwa hiyo anasema inni saim, inni saim. Kwa hiyo kama kwamba kwa kutamka haya anaikumbusha yeye mwenyewe mfungaji nafsi yake kwanza, alafu pia ni faida kwa upande wa pili kwamba na yule ajue kwamba la, kumbe siama inatuzuia na mambo kama haya. Siam haiendani kabisa na maneno ya matusi, kurushiana maneno, maneno ya kijinga. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Riwaya nyingine, faman asbaha saiman, atakaye amka asubuhi ana siyam, fala yajhal yawma idhin, asifanye vitendo vya kijinga siku hiyo. Wa in imruun jahila alayhi, na kama kuna mtu atamfanyia vitendo vya kiutwana, maneno labda akamfanyia mambo yasiyokuwa na maana, basi yeye asitukane wala asirejeshe majibu, yeye aseme ni saim. Na ndio maana Allah alipoutaja ujira mkubwa wa siyam akaja akalitaja jambo hili aliposema kila amali ya mwanadamu ni yake mwenyewe, hadithi ya Bukhari, ila saumu, hakika hiyo ni yangu na mie ndiye ninayelipa, na siyam ni ngao, na itakapokuwa siku ya funga mmoja wenu, fala yarfuth wala yaskhab, asitamke rafath, maneno ya tendo la ndoa wala yanayoanzia kabla ya kitendo cha ndoa na maneno machafu mbalimbali, wala yaskhab, wala asipige makelele. Fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni imru'un saim, kama kuna mtu atamtukana au kupambana naye, yeye aseme mimi nimefunga. Na wanavyuoni rahmatullahi alayhim wanasema isabahu na qatalahu katika lugha ya Kiarabu wazni wa faala unaonyesha musharaka, yani kitendo kimetokea pande zote mbili. Je, na hapa ndio imekusudiwa hivyo kwamba kashapambana naye alafu mwisho ndo aseme hayo, kashatukanana naye? Kwa kweli tusi na matayarisho ya kutaka kupambana hayo, huyu aliyesema inni saim au anaambiwa aseme inni saim, Ni kwamba hajafanya hayo. Inakuja katika lugha ya Kiarabu wazni wa musharaka, lakini inakusudiwa sio kuwa kile kitendo cha musharaka kishapatikana kutokea pande zote mbili, lakini inakusudiwa atahayyu, yule mmoja yule kama kashajitayarisha kwamba huyu nataka nimtukane, anitukane, tuendeleze matusi hapa, baadaye tuingiane maungoni, tupambane hapa, kashajitayarisha hivyo. Kwa hiyo kule kujitayarisha na kutengeneza sababu za hilo ndo zimepelekea itumike fa insabahu ahadun au qatala, ambapo kama kwamba unaona lugha inakupeleka useme kama atatukanana na mtu au kupambana na mtu, lakini kumbe huyo mwenziwe ndo kapambana naye na akamtukana, yeye hajafanya. Bali lugha inatumia wazni wa faala ikiwa kitendo kinatokea kwa upande mmoja tu. Kwa mfano Ibn Hajar al-Asqalani kapiga mfano wa hilo, inasemwa afahu Allah. Afahu Allah manake wazni wa faala wa faalahu Allah, na Allah amemwepusha na mabalaa. Hapa aliyefanya ni mmoja tu ambaye ni Allah, akafanya almuafah, kumwepusha mja wake na mabalaa. Kwa hiyo tusije tukachanganya kuona kwamba ala, kumbe mfungaji anafaa kupambana kidogo na kutukanana, lakini mbele asiendeleze sana, aseme inni saim. Huoni pana waznul musharaka hapa? Hapana ndugu zangu, sio hivyo walivyoeleza shurahul hadith walosherehesha hadithi hiyo. Kuna mtu kamuanza yeye kwa matusi, kajitayarisha waingie katika mapambano na kutukanana, yeye asikubali hilo jambo, asipelekwe huko, badala yake aseme inni saim. Sasa huyu Muislamu huyu ambaye anamwambia mwenziwe inni saim, kama huyo mwenziwe ilikuwa ni Muislamu au sio Muislamu, yumo ndani ya funga au hayumo ndani ya funga, yeye anasema inni saim, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Sasa je, yule bwana kama ataendelea? Maana kuna mwingine anaweza akaambiwa inni saim na akataka kuendelea na mapambano pia na matusi, ndo amwachie hivi hivi aje amdhuru, pengine atakuja kurusha ngumi yule, pengine atakuja mfanyia kitendo cha madhara yule. Wanasema wanavyoni rahmatullahi alaihim, kama atashikilia yule mwingine, dafa'ahu bil akhaffi fal akhaf kasail, atajaribu kuondoa dhara ya yule kwa njia nyepesi isiyoleta madhara juu ya mwenziwe, kwa sababu yeye ndo kafunga. Alianza na njia ya maneno inni saim, inni saim, yule bwana hajagombeka, kaendelea. Atachukua njia inayofuata sasa, au hatua inayofuata ambayo itakuwa nyepesi kuliko hatua nyingine kubwa zaidi. Na hiyo nayo kama yule bwana bado anasonga mbele, atachukua hatua inayofuata kama inavyozuiwa dhara ya asail, jambazi. Ukiona mtu kaja anataka kukudhuru, unajaribu kukwepa kwa hili, kisha linalofuata, mwisho utatumia zile njia ambazo sheria imekuruhusu, alimradi we madhara ya yule asikufike. Itakapokuwa kuna mtu kakusudia kumdhuru, hasa sio tu kumtibua, labda mambo yaendelee. Kama akataka kumtibua, mashallah, inni saim, inni saim, inamzuia saim na atakuwa amejilinda yeye na amejihifadhi, na yule bwana kamkumbusha. Lakini kwa asiyekuwa tayari kuwaidhika na hayo maneno, basi itakuwa sheria inasema ad-daf'u bil akhaffi fal akhaf, kwa hata kama ile al akhafu fal akhaf ikapeleka kwenye hatua kubwa zaidi baadaye, lakini kazikanyaga hatua moja baada nyingine kuondoa madhara. Kwa hiyo kama zitafuata nyingine hatua za kumdhuru yule bwana, saim atakuwa hajaidhuru siamu yake, kwa sababu hajafanya vile hujuman bal difaan, hakufanya vile kwa kuvamia na kupiga, bali kafanya vile kwa kujilinda. Kwa hiyo unaweza ukaja ukaambiwa saim kamtoa mtu damu huko, kamvunja mtu huko, usije ukasema saim gani huyu, yeye hata inni saim imemshinda, ndio pengine kaanzia kwenye yeye inni saim.
Lakini alioambiwa inni saim hajajizuia, kaendelea, akajaribu kukwepa dhara kwa njia nyingine, hajazuia. Hatua ikampeleka mmoja baada ya nyingine, mwisho ikawa hakuna kitachowezea kuzuia dhara yule isipokuwa afanye hilo ambalo kalazimika kulifanya. Si kwamba dini inakwambia sema inni saim mpaka uvunjwe, utolewe damu. Mambo hayako hivyo. Kwa hiyo naye atajitetea ikiwa yule bwana hatosikia na ikiwa ataendelea kuleta madhara. Hayo yameelezwa katika Fathul Bari kwamba ikiwa hajakoma na mambo yanaendelea, basi atajihifadhi huyu ajihami kwa hatua nyepesi zaidi, kisha inayofuata baada hiyo kulingana na yale madhara yanavyoendelea. Na je, hii inni saim aiseme moyoni mwake au aitamke hasa? Wametofautiana wanavyuoni rahmatullahi alayhim. An-Nawawi rahmatullahi alayhi katika kitabu cha Al-Adhkar alichokirajihisha ni kwamba mtu aseme hasa kwa ulimi wake, si kwamba iseme moyoni, aiseme inni saim, inni saim, hakika mimi nimefunga, hakika mimi nimefunga. Na anaposema ni vizuri aulenge na moyo wake pia, ailenge na nafsi yake pia, kwamba na nafsi yangu ninaikumbusha. Akusudie vyote viwili, kwamba anamueleza yule na nafsi yake pia anaikumbusha. Na pia wakasema wengine aseme katika siamu ya faridha ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani kila mtu inafahamika kwa kuwa ni Muislamu anafunga. Lakini katika siamu ya sunna, je, kuna mtu kataka kupambana naye, naye yuko kwenye siamu ya Jumatatu na Alhamis? Wengine wakasema kwa ajili ya kuificha siamu yake, basi ni saim asitamke kwa ulimi, kwa sababu ni siku ambazo sio Waislamu wote wanafunga, kwa hiyo lisije likampeleka kwenye riaa. Lakini kwa kweli wengine wakaja kwa mujibu wa dhahiri ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa ndani ya siyam aseme inni saim. Na wakati mwingine sheitani anaweza akakukosesha jambo lenye kheri na manufaa kwa vile kalifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana sheitani anajua ukilifanya lina faida kubwa, lakini akakuzuia kwa kukutilia hofu ya riaa. Na mtu akiufungua mlango wa hofu ya riaa anaweza akaingia zaidi katika maradhi ya wasiwasi, maana anaweza akashindwa kutoa dars, anaweza akashindwa kufanya dawa, anaweza akashindwa kusali na kufanya ibada tofauti za kujipendekeza mbele ya Allah, kwa sababu tu shetani anamwambia usije kuwa unafanya riaa. Kwa hiyo mlango huu tusiupe nafasi zaidi ukafungua mlango wa waswasa na ukaja ukazuia kheri nyingine tusizifanye. Naam, hadhari inahitajika na mtu kumwomba Allah mlinde na riaa na ajaribu kupambana na nafsi yake riaa isipenye, lakini ukati na kati ndio mzuri kwamba riaa tuikwepe na hofu ya riaa isituzuie kufanya amali. Ibn Hajar rahmatullahi alayhi akaeleza ikhtilafi hizo za wanavyoni, lakini kiujumla ndugu zangu wa Kiislamu ni kwamba mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu aseme inni saim, hakika mimi nimefunga, tena kwa kauli yake kabisa. Na tazama, Abi Huraira anasimulia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bukhari na wengineo wameipokea. Mtume anasema, man lam yada qawla zuri wal amala bih, yule ambaye hajawacha kutamka maneno ya uongo na kufanyia kazi maneno kama hayo, basi Allah hana haja naye. Falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabah, Allah hana haja mtu huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Man lam yadaa qawla zur, ambaye hajaacha kuzungumza ya uongo. Katika kitabu cha Sharhul Mumti anasema inawezekana imekusudiwa uongo hapa, lakini pia ukipenda sema kila kauli ambayo izwarra anil haqi, imekengeuka haki. Yani kama kwamba ameturejesha katika asili ya neno zur ni izwirar, na izwirar maana yake ni kitu kuwa kimeacha usawa, kimekengeuka. Na hata kwenye Qur'ani imekuja watara shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamin, utaliona jua linapochomoza lilikuwa linakengeuka pango la ashabul kahfi, linakengeuka jua lile halipiti katika usawa wa uwazi wa lile pango, bali linakengeuka upande moja kwa kudra ya Allah azza wa jal.
Ili wasiungue na jua ashabul kahf. Kwa tazawaru an kahfihim, manake tamilu anha, lilikuwa jua lile linamili. Kwa hiyo ni hivyo hivyo kwamba azur ni kauli iliyomili ikaelemea katika upande wa batil, ikaacha usawa wa haki. Kwa hiyo kila kauli mbaya hapo imekatazwa, na kwamba inaweza ikadhuru ikasababisha siam ni kukaa na njaa tu. Na hapa haikusudiwi kwamba siamu itakuwa haijapita ni batil na kwamba hajaifunge tena, lakini ni ishara ya kwamba mambo haya yanaathiri siyam na yanaondoa ukamilifu wa siyam na yanapunguza daraja za siyam na ujira wake, kiasi ambacho mwanadamu anaweza akasababisha siyam yake hata kama ni sahih, lakini isiwe makbul. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuwa kitu sahih na kuwa kitu makbul kimekubaliwa ni vitu viwili tofauti. Unaweza wewe ukaifanya ibada kwa sababu ya masharti yaliyotajwa katika somo la fiqhi na nguzo umezitimiza, ikawa ibada sahih, manake inadondosha urejeshaji wa ibada ile. Lakini je, imekubaliwa? Hilo ni jambo jingine la siri mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa hapa tunakumbushwa kwamba tukitaka siam zetu zikubaliwe, zipate daraja kamili, tujilinde na maneno yaliyokuwa si mazuri, na hususan uongo. Tafsiri ambayo wengi wanaviona wamekuja nayo hapa, kaula zur ni uongo, na wengine ndo wakaitanua maana zaidi. Na katika riwaya Ibn Majah imekuja man lam yada qaula zuri wal jahla wal amala bih, yule ambaye hajawacha kauli hiyo ya uongo ama kauli hizo mbaya na hajaacha ujinga na kuufanyia kazi ujinga, maneno ya kijinga, vitendo vya kijinga, fala hajata lillahi fi an yadaa ta'amahu wa sharabah, Allah hana haja ya mtu huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Allah hahitaji chochote ndugu zangu, lakini zaidi inakusudiwa kwamba Allah hataki mtu huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Allah hajataka hivyo ati kwamba mtu aache kula na kunywa tu, lakini liko analolitaka Allah ambalo hilo ndo litakuwa min asrari siyam, katika siri za siyam, malengo ya siyam. Kama darasa yetu hii ya leo tutaipa anwani, basi tutasema siri za siyam, malengo ya siyam. Nini siyam inakutaka uwe ufanye, wapi ambapo siyam inataka ikufikishe. Kwa hiyo ni muhimu sana mwanadamu awe makini. Na katika riwaya Anas iliyo ndani ya At-Tabarani katika Al-Awsat ikaja man lam yada'i al-khana wal-kadhib, yule ambaye hajaacha maneno ya kimatusi na mfano wake, wal-kadhib na uongo, basi Allah azza wa jalla hataki mtu huyo aache kula na kunywa. Riwaya At-Tabarani na Ibn Hajar akasema warijaluhu thiqat. Kwa hiyo kaamrishwa mtu aepuke maneno kama haya kwa sababu kuna malengo na kuna makusudio yaliyokusudiwa katika siyam. Na ndio maana anasema Al-Baydawi, laisa al-maqsudu min shar'iyyati sawmi nafsu al-ju'i wal-'atash, haijakusudiwa katika kuwekwa sheria ya siyam binafsi ya njaa na kiu kwa ambavyo ilivyo ndio vimekusudiwa, hapana. Bal ma yatba'uhu min kasri ash-shahawati wa tatwi'i an-nafsi al-ammarati lin-nafsi al-mutma'inna, bali kinachokusudiwa hapo ni yale yanayofuata baada hapo, nayo ni mambo ya kuivunja matamanio ya nafsi na kuifanya nafsi inayoamrisha maovu kuifanya iwe ni nafsi tiifu na iwe ni nafsi ambayo almutmainna iliyotulia. Fa idha lam yahsul dhalika la yanzuru Allahu ilayhi nadhara almaqbul fanafa sababa wa arada almusabbaba wallahu a'lam. Kwa maana hiyo basi, kama itakuwa hilo halijapatikana kwenye siyam, Allah haiangalii siyamu hiyo uangaliaji wa siyam inayokubaliwa. Kwa hiyo Allah akakanusha sababu, lakini kakusudia kilichozalishwa na sababu. Yaani kaikanusha siyam kwamba haipo, pana njaa tu hapo. Kwa kama hapana siyam, manake hapana nini? Malipo. Utalipwa juu ya kazi isiyofanyika. Lakini kwa kweli kazi imefanyaje? Imefanyika. Kwa hiyo asiyam ni sababu ya alqabul wal ajr, ni sababu iliyostahiki ipelekee kukubaliwa na nini? Kupewa ujira. Lakini ukweli wa mambo Allah hajakusudia kwamba siyam haipo ambayo ni asbab, lakini alichokusudia musabbab ndo haipo ambayo ni jambo gani?
La alqabul wal ajr, kukubaliwa na ujira. Lakini sasa natija ikiwa haipo, ile sababu imehesabika kama kwamba nini? Haipo nayo. Ndio ikasema Allah hana haja ya mtu huyu kuwa chakula na kunywa, maana kama kwamba siam haipo hapo. Hapo kilichoko ni kuwa chakula na nini? Na kunywa. Sasa ni mtihani mkubwa kiasi gani maneno yanaharibu siam, maneno yanapunguza ujira wa siam. Naam, siam itakuwa inaweza ikawa sahihi, lakini kukubaliwa na kupata ujira, na hiyo ndiyo shani, na hayo ndiyo makusudio ya ibada. Kwa hiyo makelele hayo na vinginevyo hivyo ni vitu ambavyo vitaharibu siam. Sasa kuna maelezo muhimu sana hapa, naomba tuyasikilize kwa umakini. Anasema maneno machafu ambayo ni arrafath, na kupiga kelele na kunyanyua sauti kwa kupiga kelele, ama kutamka maneno ya uongo na kuyatendea kazi maneno ya uongo au maneno ya haram kiujumla. Haya inafahamika kwamba katika Uislamu yamekatazwa kiujumla, hata nje ya siyam. Si yamekatazwa haya? Halafu na siyam imeamrishwa kiujumla, hata ikiwepo maneno hayo, siyam ni kwamba mtu anatakiwa aendelee nayo, asije akasema tamka maneno basi mimi nivunje siyam, anatakiwa aendelee nayo. Kama kwamba ni mambo mawili ambayo haya yana hukumu yake ya uharamu mbali na siyami ina hukumu yake ya uwajibu mbali. Lakini kwa hikma gani akaambatanishwa haya kwamba penye hukumu ya uwajibu wa siyami unapotekelezwa uwajibu huu liepukwe lile jambo lenye hukumu ya uharamu, ambapo ndo haya yalotajwa. Mbona hayajatajwa mengi? Muharramati ziko nyingi, lakini imetajwa zaidi haya ambayo yameashiriwa hapo, na haya yatakuwa ni ishara ya mengineyo pia. Anasema kwa sababu ni kwamba lau kama haya mambo yengekuwa mambo haya yakipatikanwa siyam haiathiriki kabisa, basi pasingekuwa na hikma ya kutajwa hayo mambo wakati mtu yuko kwenye siyam. Hii inaonyesha kwamba siyam inafanyaje? Inaathirika. Inaathirika siyam, ndugu zangu wa Kiislamu. Na ndio maana wakasema wanavyuoni hapa imekusudiwa kutanabaishwa mambo mawili. La kwanza ni kwamba hayo mambo kweli ni mabaya, lakini ndani ya siamu ubaya wake huzidi. Ubaya wake huzidi. Ndio maana akasema kwamba itakapokuja siku ya funga mmoja wenu asifanye rafath wala asifanye sakhab, kwa sababu sakhab, kupiga makelele, si tabia njema. Na akasema asiyewacha kaula zuri wal amala bih, maneno ya nini? Ya zur, uongo hata nje ya siam ni dhambi. La pili ambalo tumepata faida katika kukatazwa ndani ya siam ni kwamba faida ya pili ni kwamba mtu kumbe afanye bidii ya kuiepusha na kuiweka katika usalama siam yake na hayo mambo, na kwamba kusalimika na hayo mambo ndio siam yake itakuwa imepata ukamilifu. Kama kwamba jambo hilo linapelekea kwamba tufahamu hivi, siam ambayo imeambatana na maasi ya aina hayo, siamu hiyo itakuwa pungufu mno. Na akafika kusema mmoja katika washereheshaji wa hadithi hii akasema, na hakuna shaka kwamba takalifu za kisheria, yani maamrisho katika sheria, wakati mwingine sheria inakutajia mambo fulani, kumbe inakutanabahisha juu ya mambo mengine kwa njia ya ishara. Kwa mfano, unaona kwamba kwenye dini yetu tumeambiwa tusile na tusinywe mchana wa Ramadhani, au sio? Tusile, tusinywe, tusifanye kitendo cha ndoa. Lakini kumbe sheria inataka kukutanabahisha kwamba angalia, wewe umeyawacha mambo ambayo ni ya halali nje ya Ramadhani. Kula, kunywa nini halali, bali akila mtu akinywa mchana wa siku nyingine kwa nia ya kupata nguvu ya kumwabudu Allah na akastarehe na mkewe kwa nia ya kuepuka haramu, si anapata thawabu? Lakini basi Allah anatutanabahisha kama nimekuzuia ya halali na ukawa tayari kuyawacha ya halali, hilo ni zoezi la kukwepa yale ya haramu. Nimekuzuilia halali siku kadhaa, kwanza ni halali, halafu katazo lake liko kwa muda mfupi tu. Hivi haya yatakuwa ni muhimu zaidi kuliko yale muharramati nilokukataza uhai wako wote? Manake nimekuzuia halali ambayo ni kwa muda mfupi, ukawa ulipaswa uwe tayari. Kuna zile muharramati ambazo kuziacha ni aula zaidi, tena umetakiwa uache uhai wako wote. Huoni kwamba na hayo nayo ni mafunzo unatakiwa uyachukue ndani ya mwezi wa Ramadhan? Wacha muharramat ambazo haramu hizo Uhai wako wote unatakiwa uziwache. Maana yake ni kwamba kwa vile mwanadamu ni dhaifu tu, hawezi kuacha muharramati zote, vinginevyo itakuwa hakuna saim, vinginevyo itakuwa hakuna nini? Saim. Ndo akaekewa Muislamu kwamba kuna mufattirat zinazoharibu siyam, lazima aepuke hizo, nazo ni hizi: kula, kunywa na kustarehe na mke na mfano wake. Halafu kuna vingine vinaitwa almukhalifat, havijafika kuwa kuitwa almufattirat. Maanake kuna almufattiratu almukhalifatu lisiyam, vifuturisha vinavyoenda kinyume na nini? Siyam. Lakini kuna almukhalifati vinavyoenda kinyume na siyam, vingine navyo ndio hizo muharramati zilizobakia, ila hazijafikishwa tu katika viwango vya kuwa navyo ni almufattirat, vinaharibu nini? Siyam. Kwa sababu tu Muislamu ni dhaifu, asije akawa kashindwa na siyamu uhai wake wote. Angalau haya yaliyotajwa, kula na kunywa na kuacha kitendo cha ndoa, kila Muislamu anaweza akakwepa. Lakini kuna hizi nyingine hasa ambazo sheria imetanabahisha kwamba nimekuzuieni haya halali na haya haramu muyawache zaidi pia, lakini watu watashindwa. Kwa hiyo hayo yakawekwa katika fungu la pili kwamba almukhalifatu lisiyam, yanaenda kinyume cha siyam, lakini hayajafika kuwa almufattirat, yanafunguza. Lakini kumbe watu wanatakiwa walelewe wayawache hayo, na ndio pale tukarejea kwenye aya kwamba la'allakum tattaqun, mumewekewa siyam ili muwe wacha Mungu, muepuke maafa ya ulimi, maafa ya sikio kusikiliza haram na music na kusengenywa, maafa ya jicho kumtazama mwanamke. Leo mtu yumo ndani ya siyamu anaangalia michezo mchana, michezo ya Kiarabu, michezo ya Kizungu, anaona mikono ya wanawake, viungo ambavyo hapaswi kuviona. Ndugu zangu wa Kiislamu, siamu huyu imemlea vipi? Na kumbe anatakiwa awe na takwa. Sasa hapo ndipo unapoona kumbe tunapoteza jambo kubwa sana ambalo ni tunda la siamu. Atibi rahmatullahi alayhi anasema katika hadithi hii kuna dalili kwamba kumbe uongo na maneno ya uongo ni asili ya machafu mengi na ni madini ya makatazo, migodi. Ukitaka kujua kwamba kutamka maneno machafu ni mgodi wa makatazo. Makatazo mengi ya Allah yanakuja kufanywa baada ya watu kuanza kuingia maneno ya kimatusi machafu machafu, na hali kadhalika azur, ushahidi wa uongo, maneno ya uongo. Ndio maana Allah ameyataja maneno ya uongo na ushahidi wa uongo pamoja na jambo la shirki, akasema fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur, aya 30 ya suratul Hajj. Kwa hiyo kumbe kaulu zur ni kitu kibaya sana, kimeambatanishwa na shirki kwenye Qur'an, na ndio maana hapa tukaona kwamba kinadhuru siyam, kinadhuru nini? Siyam. Na sisi tunajua kinyume cha shirki ni tauhidi na ikhlas. Sasa kumbe kaulu zuri imeambatanishwa na shirki, na shirki inaenda kinyume cha tauhidi na ikhlas, na siyam haikubaliani na kaulu zur kwa sababu siyam ni amali ya ikhlasi. Ndio maana Allah akasema saumu li, saumu ni yangu mie, nafanyiwa mie tu, ni ibada inayojenga katika ikhlas. Jamani, Ibn Hajar rahmatullahi alayhi katika kueleza ubaya wa maneno maovu, kwa mfano kusengenya, namna kunavyoharibu siyam, mpaka akafika kusema kwamba alghibatu tudhirru bisiyam, kusengenya kunaidhuru siyam. Waqad hukiya an Aishata wa bihi qala al-Auza'i inna alghibata tufattiru as-saima wa tujibu alayhi qadaa dhalika al-yawm. Na imeelezwa, imesimuliwa kutoka kwa Aisha, na ndiyo kauli ya al-Imam al-Auza'i. Maanake kilichoelezwa kutoka kwa mama Aisha na ambacho amekiwafi al-Auza'i ni kitu gani? Kwamba kusengenya kunamfuturisha aliyefunga. Kama vile unamwona mtu akila hana siam tena, basi na akisengenya hana funga tena. Msimamo wa al-Auza'i, na ni kauli ambayo imeelezwa pia kwamba Aisha ameisema hiyo kauli. Hebu angalia kwa mpito huo, maana yake kusengenya kuna ubaya kiasi gani. Na Ibn Hazm yeye ndo akenda mbali zaidi, yeye anaona kila maasi yaliyofanywa kwa kusudi na ikawa alofanya maasi hayo kayafanya bila kusahau, yawe maasi ya kimaneno au ya kimatendo, basi tayari hapo siamu ishakuwa batil na sikio ije ilipwe. Mpito wa Ibn Hazm huo, lakini sio kauli sahihi hivyo alivyoona Ibn Hazm, wala hicho kilichosimuliwa kutoka kwa mama Aisha na Al-Auza'i. Jumhurul ulama walio wengi katika wanavyuoni wanasema Amali ya kusengenya, maasi mbalimbali hayaharibu siyam, isipokuwa yale tu ambayo yametajwa yanaharibu siyam, kama vile kitendo cha ndoa, kula, kunywa. Lakini uharibifu wa kubatilisha nakusudia, ama uharibifu wa kupunguza ujira, naam, hayo ni kweli kwamba ujira unapungua. Sasa ni hatari kwa kweli. Na ikaja hadithi nyingine nasema laisa as-siyamu min at-ta'ami wash-sharab inma as-siyamu min al-laghwi war-rafath. Siyam si kuacha kula na kunywa, siyam ni mtu kuacha maneno ya upuuzi na arrafath na maneno machafu. Al-Hafidh Abu Musa al-Madini anasema hadithi hiyo iko katika sharti la Imam Muslim. Na ndio maana baadhi ya waja wema waliopita walisema siyam nyepesi ni kuacha kunywa na kula. Yaani kuacha vile vya lazima kuachwa vinavyoharibu siyam ni jambo jepesi kuliko kuacha vya ambavyo vinaondoa ukamilifu wa siyam. Leo mtu kuacha kusengenya, kuacha kulilinda jicho lake asitazame haramu, ulimi wake asizungumze uongo, imekuwa ni jambo gumu zaidi. Jabir anasema utakapofunga lifunge sikio lako na jicho lako na ulimi wako uwe ndani ya siyam kwa kuacha uongo, na hivyo viungo viache ya haramu, na acha kumuudhi jirani, na uwe na utulivu kwenye siyam yako, wala usijalie siku ya siyam na siku yako isiyokuwa ya siyam zote mbili ukazifanya sawa, usifanye hivyo. Sasa ikiwa mja anajikurubisha kwa Allah kwa kuacha vitu ambavyo asili yake mubahat, kula, kunywa na kustarehe na mkewe, hatuoni kwamba hilo ni zoezi ambalo linampasa limfikishe katika kuacha muharramati? Jamani, wanasema wanavyoni, kumbe Allah azza wa jalla anataka tulee kwa siamu, tuje tufike tuache nini? Yani tunalelewa kuacha ya halali, tuje tufike tuache ya nini? Ya haramu. Na wengine wakasema walihadha almaana, na ndio kwa lengo hilo basi, wallahu a'lam, na Allah ni mjuzi zaidi kwa makusudio hayo, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Inawezekana manake ikawa imekuja hivi, anachotaka kusema huyu mwanachuoni, warada fil Qur'ani ba'da dhikri tahrimi ta'ami washarabi ala saimi bin nahar dhikru tahrimi akli amwali nasi bil batil fa inna tahrima hadha 'amun fi kulli zamanin wa makan bikhilafi ta'ami washarab. Anasema ndio imekuja kwenye Qur'ani mara tu baada ya kutajwa uharamu wa kula na kunywa kwa aliyefunga mchana wa Ramadhani. Uharamu wa nini? Kula na kunywa katika mchana wa Ramadhani. Mara tu baada ya kutajwa hilo, pakatajwa uharamu wa kula mali za watu kwa batil. Na uharamu wa jambo hili umejumuisha zama zote, yani kula mali ya mtu kwa haramu hii ni zama zote, hata miezi yote 12 hilo jambo liko. Kinyume na kula na kunywa kumekatazwa mchana tu wa Ramadhani, Ramadhani tena mchana. Ikawa hiyo ni ishara ya kwamba, anasema huyo mwanachuoni katika kitabu cha Lataiful Maarif cha Ibn Rajab, akasema hiyo ikawa ni ishara ya kwamba atakayetekeleza amri ya Allah katika kuepuka kula na kunywa mchana wa saumu yake, aitekeleze amri ya Allah pia katika kuepuka kula mali za watu kwa batil, kwani hilo ni haramu kwa hali zote, halikuhalalishwa katika wakati wowote miongoni mwa nyakati. Hikma kubwa sana hiyo. Maanake aya ya siamu ilipokuja ikasema hivi, kuleni na munywe mpaka ibainike alfajiri. Maanake ikibainika msile tena. Thumma atimu siyama ila layl, kisha itimizeni siamu mpaka usiku. Haya, siamu yenyewe acheni hivyo, asili yake vya halali, tena muda wa mchana tu. Alafu ikaja ikasema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, msifanye mubashara na wake zenu hali ya kuwa mmefanya itikafu msikitini. Haya, na mubashara asili yake ulikuwa ni nini? Halali. Mara ikaja ikasema tilka hududullah fala taqrabuha, hiyo ni mipaka ya Allah, msiikurubie. Mipaka ya mambo gani? Asili yake halali hayo, msiikurubie katika kipindi fulani tu cha itikafu. Na kama ni kula na kunywa na kitendo cha ndoa katika Ramadhani ni kipindi cha mchana tu. Itikafu ndo mpaka usiku, mtu asikutane na mkewe, lakini kula kunywa na kula usiku mwenye itikafu. Lakini aliye ndani ya itikafu msikitini asifanye kitendo hicho, ataiharibu itikafu yake. Haya mambo Mungu kaita hududullah fala taqrabuha, mipaka ya Allah msikurubie. Mipaka yenyewe ukiangalia ni mambo ambayo asili yake ni halali, yamekatazwa katika mipaka ya muda fulani. Aya ikaendelea kusema kadhalika yubayinu Allah ayatihi linnasi la'allahum yattaqun, Allah anawabainishia hivyo watu aya zake ili wamuogope, Wasiruke mipaka yake. Mara akaja akataja jambo kubwa zaidi, aya inayofuata, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msile mali zenu baina yenu kwa batil, kuonyesha kwamba Allah anatulea kama mnavyochunga mipaka ya kuacha vilivyokuwa asili yake ni halal, hizi muharramati ambazo mlitakuwa mweziepuke uhai wenu, ndo mnalelewa na hizo, nazo muache, na hiyo pia ni mipaka ya nani? Ya Allah azza wa jal. Unakuta kuna uwiano baina ya malezi ya siamu ambayo tunapatiwa ya kuacha vya halali, malezi haya tufikishe kuacha muharramat, na kwa maana hiyo basi ndani ya malezi ukaja ukayafanya hayo muharramat ambayo yanaharibu ukamilifu wa siamu, kwa kweli yatakuwa yanaidhuru siamu na kupunguza ujira wake, na kuna hatari hata ukapotea ujira wote. Na hapo ndo unaikuta hadithi sahihi ya Ibn Majah iliyo ndani ya Sahihul Jami, na pia ameisahihisha Suyuti, inasema rubba saim laisa lahu min siyamihi ila aljuu, huenda mfungaji akawa hajapata kwenye siamu yake ila njaa. Neno laisa lahu maanake inazungumza mambo ya ujira na malipo hapo, hajapata malipo, siyam sahih, lakini je, maqbul tarattaba alayhi al-ajr, imekubaliwa yakapatikanwa mambo ya malipo au ndio imepita patupu? Huenda mfungaji asiwe na siyam zaidi ya njaa. Wa rubba qaimin laysa lahu min qiyamihi illa sahar, na huenda msimamaji akawa hajapata kwenye kisimamo chake zaidi ya mkesha. Haya, hadithi imekuja na neno lahu, laisa lahu, hajapata kitu. Hadithi nyingine kwa katika riwaya Tabarani katika Al-Kabir na Ahmad na Al-Baihaqi imekuja hivi, rubba qaimin hadhuhu min qiyamihi sahar, huenda msimamaji fungu lake aliloambulia kulipata kwenye kisimamo chake cha usiku ni mkesha mtupu. Wa rubba saimin hadhuhu min siyamihi aljuu wal atash, na huenda mfungaji hisa aloipata na fungu lake ni nini? Njaa na kiu tu, hajaambulia chengine. Kwa hiyo kinachokusudiwa kwamba siyam kad yakunu sahihan wala yakunu maqbulan yatarattabu alayhi al-ajr. Siyam inaweza ikawa sahihi, imedondosha tu ulipaji, lakini haijakubalika ikawa imezalisha ujira. Allah tulinde na msiba huu na mtihani huu. Ndio Al-Ghazali rahmatullahi alayhi akasema, imesemwa, qila, imesemwa kuhusiana na hadithi hiyo, huwa alladhi yuftiru ala haram au man yuftiru ala luhumi nnasi bilghiba au man la yahfadhu jawarihahu anil atham, huyo ni yule ambaye anafuturia haram. Haya mambo, sama ani taam wa aftara ala alharam, kafunga kaacha kula ya halali yake alizuilika asile, yeye kenda kafuturia cha haramu. Sasa saimu huyo kenda katapeli katika mauzo, kasema uongo, alafu pesa ile ile kenda kanulia chakula kala, siamu yake haijakubaliwa. Au kafuturia nyama za watu, ndio futari iliyoharibu siamu yake hiyo, kaiharibu siamu kwa ghiba, pengine magharibi inaingia tu anasengenya. Au kafuturia ghiba, maana yake kwamba sawa, siamu inaweza ikawa imepita kifikhi katika upande wa kusihi, lakini kukubaliwa je na ujira? Au ambaye hajazuia viungo vyake na madhambi. Haya yanaweza akawa amekusudiwa kwenye hadithi hii kwamba huyo mfungaji hajaambulia kitu. Allah atuhifadhi, atulinde, atulinde na azilinde siam zetu, na atupe kheri na atupe taufiq na atupe umakini wa kuzilinda siam zetu na kila jambo linaloharibu, hata jambo la kusikiliza ya haram na music. Na ndio maana mshairi mmoja akasema, idha lam yakun fi sam'i minni tasawun wa fi basari ghaddun wa fi mantiqi samtu fahadhi idhan min sawmi aljuu wadhama fa in qultu inni sumtu yawmi fama sumtu. Idha lam yakun fi sam'i minni tasawunun, ikiwa katika usikivu wangu mimi sijawa na jambo la kujilinda, nikawa sijasikia za kusengenywa, sijasikiliza music na nyimbo. Wa fi basari ghaddun wa fi mantiqi samtu, na ikiwa katika uoni wangu sijawa na jambo la kuinamisha jicho nisitazame haramu kwenye TV au mwanamke aliyepita mbele yangu, na katika matamshi yangu ikiwa sina kinyamazo, sina samtu, fahadhi idhan min saumi aljuu wadhama, basi hisa yangu niloipata kwa maana hiyo kutoka kwenye saumu yangu ni njaa na kiu tu. Fa in qultu inni sumtu yaumi fama sumtu, nikisema mie siku yangu hii nimefunga, Hakika mambo sijafunga, maana funga kweli ni ile itayosababisha ujira na kukubaliwa. Kwa hiyo kama shair alifahamu hivyo, sisi natakiwa tuelewe kwamba siyam bila hayo kuyachunga kutakuwa ni msiba mtupu. Wasalli lahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.